Msomi Mahubiri Channel, tumaini lako katika maisha.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika chaneli hii tuendelee kujifunza masomo yanayojenga familia kiroho, yanayojenga kiroho.
Pamoja tuungane, tuimalize kazi ya Bwana.
Kwa siku ya leo tunahitaji tujifunze nafasi ya uchumi katika umoja wa familia. Nafasi ya uchumi katika umoja wa familia. Kuna nafasi zipi? Unajua, uchumi ni jambo ambalo linalenga watu wengi. Unapozungumzia uchumi, inabeba vijana, inabeba wazee, inabeba taifa, inabeba hali ya watu wote. Uchumi, tunataka kuzungumzia uchumi katika familia. Uchumi ni kitu cha muhimu sana katika familia, kwani kila familia ina mahitaji yake ya muhimu ambayo moja ni chakula, yaani chakula ambacho mwili unahitaji, au kwa namna nyingine unaweza kuita mlo kamili. Katika familia nyingi inakuwa haina vyakula, na hivyo husababisha migogoro itokee katika ndoa ama familia na watoto kuugua mara kwa mara. Kwa hiyo uchumi katika familia ni bora, chakula ni bora katika familia inahitajika ili kujenga uchumi katika familia. Kitu kingine cha pili ni mavazi, yaani mavazi mazuri na kwa idadi inayostahili mtu. Yaani katika mavazi hapa, mavazi tunapozungumzia hali ya mavazi ni kwa ujumla, mwanamke anapaswa avae vizuri, apendeze. Na wanaume wengi wamekuwa kwa sababu ya mapato yao ama uchumi wao kuzorota, wanawake wanashindia nguo moja ama moja kwa mwaka, ama ni yani ni nguo moja ambayo nadhani utakuwa unanielewa kwa namna hii ya kwamba nguo moja ni sawa, inastahili kwa sababu ya uchumi kuwa mdogo. Lakini familia, ili sasa uchumi ukae vizuri, nisikilize, ili mwe mnavaa vizuri wote mnapendeza, nisikilize, ili mwe mnakula vizuri, nisikilize, twende kwa uzuri kabisa. Tumesema chakula, mavazi ni mambo ya muhimu katika familia. Kitu kingine cha tatu ni makazi, yaani nyumba bora aliyojijengea mtu mwenyewe kwa ajili ya familia yake. Vitu hivyo vinahitajika na binadamu wote duniani, na kuvikosa au kuvipata kwa kiasi kidogo kunaweza kuleta taabu, maumivu na hata kifo. Hivyo familia lazima ishirikiane katika kukuza kipato ili iweze kukidhi mahitaji yake ya lazima. Baada ya uumbaji, Mungu alimpa binadamu kazi ya kulima na kutunza bustani ya Eden. Ukirejea katika Mwanzo 2 fungu lile la 18. Ili binadamu aweze kuendelea kupata chakula kutoka kwenye bustani hiyo, Adam na Hawa walihitajika ama walitakiwa kushirikiana katika kazi ya kuilima na kuitunza bustani waliopewa, kwani Hawa alikuwa msaidizi wa Adam. Ukirejea katika Mwanzo 2 fungu lile la 18. Usaidizi wa Hawa ulikuwa katika mambo yote pamoja na hili la kuilima na kuitunza bustani au kutafuta kipato kwa ajili ya familia yao. Familia zina hali tofauti toka familia moja hadi nyingine. Kwa upande wa uchumi, hii inatokana na familia moja kutofanya kazi kwa bidii, kuchagua aina ya kazi inayoweza kuwapatia kipato kikubwa, kutojua namna ya kufanya kazi ili wapate kipato kikubwa, uvivu kwa baadhi ya familia na sababu nyinginezo. Watu wote tumepewa masaa 24 kila siku. Matumizi mazuri ya wakati yanaweza kuifanya familia moja ipate kipato kikubwa na nyingine ipate kipato kidogo. Nimefanya uchunguzi na kugundua kuwa baadhi ya wanawake wanadhani kuwa wajibu wao mkuu katika familia ni kuzaa na kutunza watoto kwa kuwapikia chakula na mambo mengine yanayofanyika nyumbani. Hapana, si kwa ajili ya kuzaa tu, ni pia ni na kufanya kazi. Kufanya kazi.
Swala la kushiriki katika kutafuta mali kufikiriwa kuwa linamhusu mwanamume tu, maana Mungu alimwambia Adam kuwa kwa jasho la uso wako utakula chakula. Mwanzo 3 na lile fungu la 19. Hivyo mwanamke ni wa kuletewa kila kitu na kutumia? Hapana. Mwanamke anapaswa kufanya kazi ili kuweka kipato.